Mafuta ndiyo yanayomwezesha kufanya vile anavyofanya. Kwa hiyo jichunge katika maisha yako. Ukitaka Mungu awe adui yako, pigana na mtu aliyewekwa kwenye kiti na Mungu mwenyewe. Pigana na mtumishi aliyewekewa utumishi ndani yake mwenyewe. Labda upigane na mtu ambaye yeye amejitafutia utumishi, lakini sio yule ambaye Mungu ameweka ndani. Yule aliyewekwa ndani kinalindwa kile kitu na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anayekilinda kile kitu kilichoko ndani. Niko hapa, najua Roho Mtakatifu anataka kuponya kanisa. Sikupanga kuhubiri ujumbe huu, sio. Nilichoandika hapa ni kingine. Lakini ngoja nimpishe Roho Mtakatifu atengeneze kanisa lake. Ngoja nipishe kusudi la Mungu litimie katika hili jambo. Haleluya, watu wa Mungu. Ni nyakati za mwisho. Roho Mtakatifu anataka kazi yake iende kasi, lakini anapoona unakuwa kizuizi, utakufa siku si zako. Utakufa kabla ya majira yako. Maana Mungu alimwambia Yoshua, nimekupa nafasi, hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Hakuna mtu. Sio kwamba hawakuwepo, wapo, lakini hakuna atakayesimama. Maana yake nguvu zake hazitashindana na Mungu aliyemweka Yoshua. Haleluya! Haleluya! Hakuna nguvu itakayoshindana na Yoshua. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Sasa jitokeze usimame mbele ya Yoshua. Mungu atakupeleka huko hata hawatajua kaburi lako lilizikwa lini. Utasababisha watoto wako wawe yatima kabla wewe hujajua, kabla ya uyatima wao. Utasababisha nyumba yako ipigwe kabla ya kupigwa kwao. Kwa sababu ulijitahidi kupigana na Mungu. Liache kusudi la Mungu lipite.